Happy New Month mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, Deputy President Professor Kithure Kindiki anaendelea na ziara yake Ukambani. Mtazamaji wangu, unajua nilikwambia kwamba William Samoei Ruto alikuwa na ziara yake ya kama siku 5 hivi Ukambani, lakini kulingana na vile Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua waliingia Ukambani na wakafuruga kila kitu, wakaamua kuanza kumtuma Professor Kithure Kindiki na Kimani Ichung'wah na kina Farouk Kibet kwanza wafanye zile empowerments, ndio at least waweze kutafuta tafuta watu huko wale ambao wanaweza wakamkaribisha rais ili Rais William Samoei Ruto asipate aibu upande wa Ukambani akienda kule. Kwanza sikiza vile mambo yalifanyika jana.
Haya, hiyo ndege mnaona ndiya His Excellency the Deputy President, ndio anaweza kuingia saa hizi. Tusitoroke, tusitoke. Kama vile nilisema, akiweza kuingia tukimaliza mkutano tutakuwa na nafasi kubwa mpaka hata ya kusikia ya kuchukua maselfie. Tutakuwa na nafasi kubwa mpaka ya kuchukua selfie.
We don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya. But we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us. Na tukubali tu, polisi wanaweza kuwa na makosa. Wale polisi ambao wamefanya makosa, wengine wameshtakiwa, wamepelekwa mbele kwa sababu wametumia ile nguvu ya sheria wamepewa vibaya kuumiza na kuleta maafa. Lakini kazi ya polisi wawili watatu haiwezi sema ati tupige polisi wote Kenya. Wakati unaona polisi ameanza kukimbia akiona mwananchi, ujue nchi inaelekea pabaya, kwa sababu wakora wanaangalia. Wakora wanaangalia. So please, let there be no issue. Just let's hear who is on which side and we are ready. Tuko tayari. Wale wafujo mkae pande moja. Wale wangetaka nchi yetu iwe salama tukae pande moja. Mambo ya kura ni tofauti. Mambo ya kura itapigwa, wale watapita ndio wataongoza nchi. Wale watabaki pia tutakuwa kwa hii nchi na tungetaka ikuwe na amani. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Yeah. Msizudie uoga hapa, sijui nini itafanyika, sijui nani atakuwa mbunge, nani atakuwa governor. Kwani sikumekuwa na viongozi wengi walikuwa kwa viti na walitoka. Na hakuna kitu ilitokea wakati walitoka. We have a duty to protect the country. That's what matters. Mambo ya kura hiyo itakuja huko mbele na tutaendelea tu namna hiyo. Please.
Na nataka nikubaliane yale rais alisema juzi. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kathiani, tuseme tutatembea kutoka Kenol twende mpaka Kathiani, si ndio? Na masaa yetu itakuwa saa 3, ikifika saa 6 tu present petition kwa DCC.
So mtazamaji wangu, huyo ni Professor Kithure Kindiki akiwa na Kimani Ichung'wah na viongozi wengine wa Kenya Kwanza Ukambani. Unasikia hata Kimani Ichung'wah anajaribu kabisa kujaribu kuambia Wakamba kwamba Rigathi Gachagua aliwaambia hawana kura, so msikubali mkiitwa cousins. Lakini nilikwambia kwamba hawa watu hawajaamini mpaka leo vile Rigathi Gachagua anazidi kuwa popular kila siku.
Kila siku anazidi kuwa popular, mtazamaji wangu. Yani vile walimuimpeach, ulikuwa anatarajia baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu atakuwa amesahaulika, lakini jana Rigathi Gachagua alikuwa Narok County, na ukiangalia wale watu ambao walikuwa pale, bila shaka hii ni jambo ambalo linakosesha usingizi watu wa Kenya kwanza kabisa, kwa sababu hawakutarajia kwamba Rigathi Gachagua atakuwa hivi. Lakini kile ambacho wamesahau ni kwamba Rigathi Gachagua anaiba, amechukua kila kitu vile William Samoei Ruto alifanya hadi kumtoa former President Uhuru Kenyatta kwa ofisi. Watu wengi hawakuwa wanajua kama William Ruto ataweza kupendwa na Wakenya. In fact, watu walikuwa wanasema kwamba mtu anastahili kuwa ICC, mtu alikuwa anachoma makanisa, mambo mengi ya kuweza kumchafua William Samoei Ruto, lakini kwa sababu tu ya vile serikali ilikuwa inamfanyia ikamfanya more popular kiasi ya kwamba by 2021 Uhuru Kenyatta hakuwa anaamini kama huyo ni Ruto anakusanya watu wengi, huyo ni Ruto anasikizwa na Wakenya hivyo. Hivyo hivyo Rigathi Gachagua ametumia hiyo hiyo mbinu ambayo William Samoei Ruto aliitumia kuweza kumshinda Uhuru Kenyatta. Hiyo hiyo ndio Rigathi Gachagua ameitumia. Na unajua Rigathi Gachagua ameiba karibu kila kitu kutoka kwa William Ruto. Hata hii mambo ya kusikiza ground, ukisikiza vizuri imetokana tu na hustler. Mambo ya pesa mfukoni, hustler, sijui hivyo, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda, kwa sababu hao ndio watu wa ground. So Rigathi Gachagua akikuambia tunasikiza ground, bila shaka anasikiza wale watu ambao wako chini. So amemwimbia William Samoei Ruto karibu kila kitu. So vile alikuwa anafanyiwa tu na Uhuru Kenyatta, na ukumbuke sasa Uhuru Kenyatta, William Ruto alikuwa na Rigathi Gachagua. So vile alikuwa anaepa zile zilikuwa zinatoka kwa Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo ndio Rigathi Gachagua anaziepa, na ndio maana unaona hawawezi wakamshika Rigathi Gachagua kwa sasa, kwa sababu wanajua Rigathi Gachagua ameshakuwa popular, na wakimshika tu watamuongezea umaarufu maradufu. So afadhali tu waachane na yeye aongee, azurule, lakini wasimshike, kwa sababu wakimshika tu hivi watakuwa wamejiongezea matatizo, kwa sababu watakuwa wanamaanisha kwamba Gachagua atakuwa popular zaidi ya hapo. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, kwa sababu ukiangalia vizuri walipomtoa walijaribu kumtishatisha na magoons, mara anatupiwa viti, mara anafukuzwa mkutano. Wakaona kwamba hizi vitu tunafanya zinamuongezea umaarufu zaidi Rigathi Gachagua kuliko kumpunguzia umaarufu, wakazisimamisha. Pale Limuru wakati kwa mazishi goons waliingia pale na watakataka kumassassinate Rigathi Gachagua, kumrushia viti. Baada ya hapo Rigathi Gachagua alipendwa zaidi na watu wa Mlima Kenya, zaidi ya vile alikuwa anampenda, kwa sababu hapo ni kwa mazishi, au watu wote walikuwa pale walikasirika, wote ambao walikuwa wamebaki kwa William Ruto wakaondoka. So wakaona wakiendelea na hivi watazidi kumfanya Rigathi Gachagua hawe maarufu zaidi, na ndio maana siku hizi unaona hawamsumbui Rigathi Gachagua, anaweza enda Narok, anaenda Ukambani, anaenda Mombasa, hakuna goons, hakuna mtu anamsumbua, kwa sababu wanajua kwamba the more wanazidi kumsumbua, the more wanazidi kumuongezea umaarufu, na the more wanazidi, mtazamaji wangu, kufanya Wakenya wampende zaidi. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na unadhani kwamba hii empowerment zake Kithure Kindiki Ukambani zitasaidia William Ruto akiingia Ukambani? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi.